Mpira nasikia Manara hakuja kwa ajili ya kumshawishi tu mdogo wako Feisal, lakini nasikia pia alikuja kwa ajili ya ambaye sasa hivi tunasema ni future ex, yani ex mtarajiwa, kwa sababu amempa taraka moja na kidini ya Kiislamu anaruhusiwa kurudiana. Kwa hiyo nasikia bwana mlimpa nyinyi sapoti ya hivyo vitu vingine kuwasili kwake mpaka kumfikisha eneo husika.
Dani kweli kwa yule bibi mdogo yule anaitwa Rushaina, sijui Rushaina. Kweli bwana jamaa aliyatimbanya na akataka kuja kwa nia, alikuja sawa kuongea na Fei, lakini pia kulikuwa na mambo yake ya ubavuni, umeona? Kweli bana alilizungumzia lile swala kwamba tumsindikize kwamba aende akafanyaje, akamalizane na nini, akaombe msamaha kwa yule bibie. Na ukiangalia bana sasa hivi kuoa wake wawili si ufahari tu kwamba wake wale hawataki kula, kuna vitu vingine navyo wanataka, kuna uadilifu wanataka, kuna vitu vingine vya ndani wanataka. Sasa ikiwa wewe nguvu yako mtu mmoja watakuchukua watu wawili, hiyo kwako itakuwa nini? Itakuwa ni mushkila, hata kama una hela dunia nzima, lakini wale wanataka furaha na upendo na nini na kuridhika. Ushanielewa? Nadhani mshanielewa watu wangu wa pwani huko kwamba vitu vingine lazima tuwe nini. So ili kwamba mitara hata yenyewe pia Mtume alisema oa mtu mwenye uwezo nini, mwenye uwezo nao wake, si kwa uadilifu tu kama una hela. Je, kuna vitu vingine unawatimizia? Ndio pale inakuja sometime una hela lakini kumbe wenzako wanatimiza majukumu mengine. Hapo ndio inakuwa tatizo linakuja. Kwa hiyo bwana yeye bwana mkubwa aangalie sana kwamba hata kama anaomba msamaha, lakini je kweli au wake nao taka kuoa wawili wangapi anawatimizia mahitaji mengine? Ndio maana unakuta kaoa wale wengine kaacha, kaoa sijui hao wengine, inakuwa ni shida.
Kwa hiyo unataka kuniambia Manara ana shida kidogo?
Mpaka kwamba wanawake wakakuja vitimbi, kwa sababu kusema kwenye swala la hela, Manara ana hela, hela nazo. Kwa kuna vitu vingine behind the scene na nini na kwamba ukiangalia hata kama ule wivu upo wanawake, na tunasema wanawake wakiolewa mitara kama hivyo wivu unakuwepo, lakini pia tukiangalia kwa ile kesi mpaka wanakuja wanatupia na vijembe na nini, kwamba kuna kitu cha ndani, umeelewa? Na wale watoto ukiangalia watoto wadogo, sio kama kaoa watu wazima wenzake, kaoa watoto wadogo, na watoto wadogo shughuli wanaitaka kweli, sio kama anataka shughuli kidogo, shughuli wanaitaka kweli. Kwa hiyo ndio maana kwamba ba mkubwa sawa, umechukua mizigo hiyo, nadhani mizigo umeiona ile pale parachuti. Kwa hiyo parachuti kama hivyo, kama huwezi kuliendesha vizuri, watu watalidanda wakaondoke nalo wengine. Wewe utabaki kazi yako kulitia mafuta tu, watu wapae nalo. Kwa hiyo ni kinachotakiwa bwana mkubwa ajirekebishe, sio kujiolea tu watu mitara kuone kwamba una ni kidume na nini. Vitu vingine nao watakiwa uweze kunini kuvitimiza majukumu kama Muislamu, wewe si shehe.
Nasikia alikuwa anamuiga Dr. Mwaka bwana.
Dr. Mwaka yule mtu wa nini, mtu wa madawa na nini yule. Mwenyewe ajua ale vipi, ale supplement ngapi, mizigo ende nayo sawa. Kwa hiyo sasa yeye asiige kitu. Oa, ndio maana ukaambiwa katika dini tuoe wake watatu, wanne mpaka wa kwanza, wa pili, watatu, wanne, lakini uwe mwadilifu. Lakini pia kuna vitu vingine unatakiwa utimize. Uwe una uwezo wa kuwa nini, kuendesha zile hizo gari nne. So wewe unanunua gari nne alafu uwezo wa kuzitumia na kuzihudumia uwezi, hiyo itakuwa ni nini? Ni sawa sawa, ni nothing tu, kwamba wewe unafanya nini? Unafanya makosa. Kwa hiyo kama wewe uwezo wako ni mtu mmoja, kaa na mmoja. Uwezo wako watu wawili, kaa na wawili. Uwezo wako watu watatu, kaa na watatu. So watatu alafu una uwezo, inakuja shida kama hivi, mmeoana siku ngapi, tu miezi mingapi, wa nini? Mbona watu hapo na wake zao wanne wangapi? Lakini watu wametulia. Kama kweli ukiangalia kweli kule kwetu pwani huko Zenji, watu wana wake watatu wa nini na wametulia, watu waenda zao kuvua, jipiga mchuzi wa nini? Nini samaki tu wa kuchemsha, watu wafanya nini na wakana na familia, mtu hana hela wala nini, na anaweze kudumu uadilifu upo.
Kama tatizo lingekuwa ni hilo basi wangeondoka wote, au kuna mushkeli kidogo, labda sehemu moja anazidisha, sehemu moja anapwaya au anapwaya kote.
Ndio maana na kuna vitu viwili. Kuna mwingine anavumilia, haya mume ndo ni naye, nitafanyaje, navumilia. Lakini kuna mwingine vitu vile hawezi. Unajua binadamu wanaumba tofauti. Kuna mwingine kaumbwa kwamba anaweza kuvumilia, sawa tuende naye kwa sababu huyu ni mume wangu.
Huyu hajamaliza hata mwezi.
Ndio hicho sasa. Kama huyu mtu anapenda nini kama hivyo shosho, inakuwa ni shida kama mwezi hajamaliza, ndio hiyo sasa mambo yanatokea kama haya. Lakini labda kama kuna vitu vyao vingine vya ndani, wao wenyewe wakae wasuluhishe, lakini kuliko mambo ya mitandao na nini, kwa sababu kuoana sawa, walivyotongozana hata wakuweka kwenye mitandao mpaka ije kujulikana haja kuoa, mambo ya nini ilikuwa kimya kimya. Kwa hata hivi vitu vyao vya ndani wanavyovifanya viweke private, lakini sio kama haya mambo ya mitandao na nini ndio inakuja kuonekana kwamba mtu anakuja kujua kwamba shughuli una, ndio mambo kama hayo.
Manara anasema mkimuona kaoa tena mke mwingine tofauti na mke wake, mumuite jina lolote baya ambao wenyewe mnajisikia.
Ndio hicho, huwezi kuongeza mwingine kwa sababu si ushaona tatizo liko wapi.
Ndio maana ukatoa status hiyo kwa matatizo, ushajua matatizo yako wapi na mimi kinacho yeye sio yeye tu. Alishatamka hata mama yake mzazi kwamba kama mli review katika nini yake. Bana yeye mimi huyu mwanangu pia nitamshauri mambo tena kuja kuongeza wengine sitaki. Hawa wanato. So unaoa unaacha, unaoa unaacha, unakuja kuwaletea baadaye, unakuja kuwaletea tabu wa familia watoto. Umeona? Ndio maana unakuta watoto kama wale wameolewa kama hivyo, mtu anakuwa janja hata kubeba ujauzito anakuwa ni wajanja. Umeelewa? Kwa hiyo ni vitu vingine ukioa usioe tu kwamba fashion watu wanione kwamba mimi Bugatti nimeoa na nini. Uangalie nao. Ndio maana hiyo alivyokuja huko Dubai na kutaka kusindikizwa kwamba kuomba msamaha kwamba bidada ndo kama hivyo. Alishapanga mtiti.
Nasikia bwana, baada ya kule Dubai pia kuonana, nasikia mwanamke alimkimbia tena, nasikia jamaa alihaha mpaka uwanja wa ndege, na nyie mkiwa mnamsindikiza mna haha wote.
Na utafanyaje sasa na ndugu yako kwa kwambia nipeleke sehemu, utamwacha kwenye mataa? Ukimwacha kwenye mataa si atajua pia wewe umemsaliti. Kwa hiyo kuhaa ni lazima, kwa sababu mwanamke sio tena vitimbi vya wanawake. Mwanamke akinuna anaweza hata ka block au akazima, wewe ukawa una haha tu mwanaume.
Ushawahi kukaa naye chini Manara ukamshauri?
Kushauri lazima, kwa sababu wewe ni mtu mzima, kuna vitu vingine ukiwa dogo lazima umpe tu maushauri madogo, lakini yeye mwenyewe vitu vingine anajua. Ushauri lazima mtu umpe, lakini katika mambo ya mapenzi huo ushauri unakuwa ni pasi, yani asilimia ndogo, mengine mtu anamaliza mwenyewe. Kwa sababu wewe ukaushauri hichi, labda achana naye, kumbe mwenyewe ndani ya moyo ana nini? Anapenda. Labda umwambie bana endelea naye, kumbe ndani ya moyo mtu bwana nishamaliza.
Unahisi Manara ni fundi zaidi kwenye mpira au kwenye mapenzi?
Yeye baki kwenye mpira tu, kwenye mapenzi hao waachie kina Alikiba na kina nani huko. Waachie wao kwenye mapenzi hao mambo ya kunini, lakini huyu yeye aje kwenye mpira kama kawaida kuhamasisha na nini, kule tunamkubali kama kawaida, anajaza uwanja na nini. Lakini kwenye mapenzi waachie hao watu wengine.
Tunaona baada ya yule bibi kutishia kuna baadhi ya siri za Manara kuzimwaga, Manara akatuma voice note ndefu kabisa akitukana matusi, nadhani ulisikia imetrend. Na mpenzi msikilizaji, pia tutakuwekea mwisho wa video hii hiyo voice note utaisikia. Lakini cha wengi ambacho kimewashtua kwamba akamwambia ukiendelea kunichafua au kuniongelea kwa habari yoyote ambayo inanihusu mimi, basi nitakuitia waandishi wa habari na press kubwa sana. Ushawahi kuona mapenzi yanaitiwa press?
Ndio hicho nilichokisema kwamba wewe ulishazoea mambo ya mipira. Umeudhiwa na kina Modeuju, umeudhiwa na kina nani, waita mapresi. Mapenzi hapo hivyo. Kama kumalizana mmalizane. Tena yule sio kama kijiwawara au mchepuko, yule ni mkeo. Ita pande mbili za wazazi. Kwa hiyo mvoana si kwamba wazazi wamekutana na watu wamekutana wakaongea ile jambo mpaka mkakubaliana kwa toa barua na nini. Mambo ya mitandao ya nini uanze kuita press. Ndio hayo madhaifu ndio tunaosema. Wanawake kama huwezi kutimiza vitu vingine, madhaifu yanatokea kama hivyo. Umeelewa? Kwa hiyo watu wengi sasa hivi huwa wanapenda sana hivyo vitu, lakini kwamba ukiangalia uwezo wa hivyo vitu hawana, ndio matokeo yao yanakuja kuwa hivyo, kwamba wanakuja tena wakuja wanatolewa siri zao, wanaonekana ni wadhaifu, wanataka tena wana mind na kuja tena waite mapress. Lakini angekuwa na mmoja mambo hayo yangetokea wapi? Si watu wangegiri tena wajifaharisha mizigo miwili watembea nayo kwa wakati mmoja. Wewe si ufahari, mzigo mmoja kama umetembea nao, mwingine next day utatembea na mwingine, lakini mizigo miwili huwezi kukaa nao sehemu moja. Hiyo kitu hicho hakipo.
Hata kama angekuwa mmoja unaweza kumwitia press kweli?
Huwezi kumuita press mmoja.
Yaani maana press maana yake unatuambia sisi mambo yake yote ya ndani ya nini.
Ndio hicho ninachosema kwamba yeye alishaambiwa yale mambo yake ya ndani, na yeye anatoa hayo ya ndani kwamba yeye anatakiwa atumie akili na utumie hekima. Vitu vingine sio mpaka uetie mapress na nini. Yeye kama kaongea kakuona madhaifu yako, mwingine anakuona madhaifu yako hayo hayo, mimi naishi naye kwa sababu sio yake na wawili sio watatu. Kwa hiyo yeye hao wengine yeye akaushe. Sio mpaka kaita mapress kwamba yeye pia mtajie madhaifu yako. Mbona before marriage hukutaja madhaifu yako kwamba huyu alikuwa na madhaifu fulani mpaka ukamuoa kwamba ulijua yale madhaifu yangu si tutavumiliana, mpaka anza kutoa madhaifu kwamba inaonekana hapo kuna misconception kidogo katika nini baina ya yule Manara na huyo mke mdogo, umeona? Kwa hiyo sasa mambo ya press hayo sio hayo mambo ya press ni ya mpira. Ndio maana kama kuna swali lako umeniuliza kwenye mapenzi na mpira yupi kafiti kwenye nini? Kafiti huku kwenye nini? Kwenye mpira. Lakini kwenye mapenzi hayo yaache.
Lakini tunasikia ambaye Rushaina alikuwa na mzazi mwenza ambaye ni producer, nadhani wengi wanamjua.
Yeah.
Anasikia mpaka sasa hivi kumbe ndo anasababisha kule achomoke na anampa kiburi huyu binti mpaka sasa hivi.
Na ukiangalia bwana nani yule bwana mkubwa wa producer, ukiangalia ni kijana. Na kama nilivyosema vijana damu bado inachemka. Manara hiji imeenda, wachukua mizigo ile ataka Yataka nini? Yataka mambo mengine ndio kama hivyo. Kwa hiyo sasa hivyo lazima yule jamaa asababishe, kama kaenda kule vyuma anapata sawa, lakini muuni huko anatimiza jambo jingine, ndio shida inakuja hapo sasa. Ndio inakuja mwana kwamba akitia nanga tu mtu huko anarudi, wewe baki wabaki wa wajita Bugatti na nini, pesa zako hizo hizo unazopewa kwenye ambassador ndo zarudi huku.
Manara analalamika, anakwambia anakutuma kitu uniletei, wewe una heshima wewe?
Na
Unanisukumia kwa mguu kitu. Dharau ndani ya nyumba.
sasa uliza producer sukumiwa kwa mguu. Ndio hicho sasa matatizo yanakuja hapo. Anaitwa bwana nani yule producer nani huyu?
Tumuhifadhi kidogo. Wengi wanamjua lakini.
Tumuhifadhi kidogo. Wengi wanamjua. Umeona bwana mkubwa bwana Black fulani. Kwa hiyo bwana Manara ndugu yangu, vitu vingine unakuwa na kaba tu kama mwanaume, sababu ushaoa ushatimbanya, wewe achana nayo tu. Wake wapo kibao, wewe una vyuma au kuna vitu umepewa mzee adimu, alafu vitu kama hivyo mizigo iwezi, achana nayo. Wewe tafuta size yako kama nini mabibi maeji hayo miaka 40, nenda nayo. Umeona?
Ila yule alikuwa sekretari wake ujue kabla hajamuoa.
Sekretari lakini kipindi sekretari, lakini huku wengine si watafuna. Kwa sekretari lakini wengine wanatafuna. Ndio hicho, hata kama umekuwa nayo umemuoa, lakini before hapo alikuwa na mtu. Ndio tatizo linakuja hapo. Ndio tatizo linakuja kuona kwamba mwana katupa nanga tena, mwana arudi huko. Ndio hilo shida inakuja hapo.
Yaani nilikuwa namaanisha kwamba kabla hawajaoana nadhani alikuwa anakula kabla ya ndoa, then ndo akaamua kuingia naye kwenye ndoa. Kwa hiyo unataka kuniambia binti alifuata pesa na sio mapenzi kwa Haji Manara, kwa sababu nadhani alikuwa anafanya naye kabla ya ndoa.
Yote inawezekana, kwani vijana sasa si wajua? Vijana sasa si wataka pesa tu. Walainisha lainishwa mzee mwenyewe, umejiona kidume wapewa sifa nyingi, kumbe watu wataka madolari hayo, yakishaingia kule kumbe baadaye kuna mwenyewe ambaye analainisha zaidi sasa.
Kuna moja ya peji ilikuwa imeposti waraka mrefu kabisa kwamba kimshauri Rushaina sijui nini, mwishoni kabisa akaeka kwamba umepewa hadi iPhone 13 na bado umemwacha Manara. Na nadhani Rushaina akaenda kucomment pale akasema we bado katika akili yako unawaza iPhone 13, watu sasa hivi tunawaza ndege. Kwa hiyo Rushaina anaonekana sio level za Manara tena. Yaani Rushaina ni mtu ambaye ni yuko overrated yani mpaka sasa hivi.
Ngoja niwafahamishe watu kitu kimoja. Unajua mwanamke ana utofauti sana na watu wanavyodhania. Nadhani hii ngoja niwape content watu ili wajue. Mwanamke huaga siku zote anahitaji furaha. Alafu furaha anaweza sipate si furaha ya pesa, akapata furaha nyingine ambayo wewe mwenye pesa ukaja ukawa yeye akakuona wa kawaida kushinda yule ambaye ana pesa, kuna furaha fulani anampa. Kwa hiyo inaweza ikawa Manara wewe unatoa furaha ya iPhone 13, sijui unanunua Alteza, unanunua Crown, lakini kuna mwana mwingine anampa furaha nyingine zaidi ya hiyo kutokutoa pesa, kwamba hiyo furaha anayompa inadiriki kwamba yeye mwanamke ndo anatoa pesa kwa yule mtu ambaye nini anampa hiyo furaha. Kwa hiyo yani watu tu wanakili kwamba sio wanawake wote wanapenda pesa. Alafu sio wanawake wote wanapenda luxury, kwamba umempa pesa kwamba ndio utamiliki wako, kwamba hamna mtu mwingine anaweza kumuingilia. Japo wanasema ni mapenzi pesa sawa, lakini kuna mwingine ana pesa lakini furaha hana. Umeelewa? Kuna mtu anaolewa na tajiri na mtu mwenye pesa lakini furaha hana ndani ya ndoa na kila kitu anapata. Lakini anapata mtu ambaye ana pesa na nini lakini anampa furaha. Kwa hiyo watu waelewe hichi kitu kwamba je, Manara anampa furaha yule mtu? Umeelewa? Manara anampa furaha huyo Rushaina.
Mara Qatar, mara Dubai.
Sasa hiyo ni luxury tu nini, kwamba ile ni tu kutoka tu nini kwenda hapa au sijui kwenda hapo sijui nini. Umeona? Vacation tu hizo kwenda huku na huku. Lakini yule unaenda huku na huku, lakini je, kuna furaha unampa, unamtekelezea? Inaweza ikawa tu aenda matakwa yako kukuridhisha wewe, lakini bado ndani ya moyo wake hana furaha na wewe. Umeelewa? Kwa hiyo unaweza kukaa na mtu afu ikawa hana matamanio na wewe wala ana furaha na wewe. Lakini kwamba yeye matamanio yako kwa mtu mwingine maybe yuko yako kwa touch au kwa planta, umeona? Lakini kwamba yeye yuko na mtu fulani lakini matamanio yako kwa mtu fulani. Kwa hiyo wao angalie yeye amekosea, kuna je huyo mtu furaha anampa anayoitaka yeye? Ndio maana sasa alipo comment yule mtu alipotuma iPhone 14 akamwambia wewe bado unaanza mambo ya iPhone 14, sisi tunawaza ndege. Naweza ikawa furaha yake yeye ni kumiliki ndege, wewe furaha yake unampa iPhone 14. Si umeelewa point yangu?
Umeelewa?
Ndio hivyo.
Bwana, asante kwa muda wako.
Asante sana.
Lauzinho.
Utanifollow katika akaunti yangu ya Instagram Lauzinho Jawa, na kwenye Facebook the same Lauzinho Jawa.